Jamani wanakijiji wenzangu, tusogeleaneni karibu, tukae sehemu moja, kuna kitu nataka kuongea. Sawa eh? Sogeleane tukae sehemu. Hata wakina mama mlioko kule mnaweza kukasogea karibu, ili tuweze kusikilizana kwa ukaribu sana. Jamani wanakijiji wenzangu, wanaume kwa wanawake pia, nipende kusema kwamba kwa niaba ya kijiji natoa pole ya dhati kwa familia ya Kamoleka. Tunajua kwamba kweli hakuna mwenye uhakika kabisa, lakini 100% au 99 inaonyesha kwamba huyu mtu kweli anaweza akawa hayupo, kwa sababu leo siku ya 6 haonekani. Hivi kweli kiubinadamu tunaweza tukasema kwamba hatuna uhakika kwamba huyu mtu yupo. Kwa hiyo napenda kutoa pole za dhati kwa mama yake Kamoleka, kwa sababu hili ni jambo ambalo kibinadamu sote tumeguswa. Lakini pia kwa kuwa hichi kijiji kina uongozi pia, mimi kama mwenyekiti, hili swala sio kwamba limeishia hapa, nitalifuatilia, nitajaribu kufafanua kwa hali ilivyo, kwa sababu toka nianze kuongoza katika hichi kijiji kiukweli haijawahi kutokea. Hili swala la kusikitisha sana na ni swala ya kuogopesha, linastua kabisa. Kwa hiyo wanakijiji wenzangu, naomba tuwe na mioyo ya subira. Pia mama yetu pale kuwa na moyo wa subira sana. Hili swala kwa kuwa limefika kwangu mwenyekiti wa kijiji, najua nitalifikisha kwenye eneo husika na tutajaribu kulifanyia ufumbuzi. Bila shaka sina mengi zaidi, sina la ziada. Nipende kusema asanteni kwa ushirikiano wenu ambao umeuonyesha. Kwa hiyo napenda kusema wengine tuliona majukumu yetu pia tunaweza tukaendelea, lakini hatuwezi kumwacha mama yetu akiwa mwenyewe hivyo. Kuna watu watakaobaki wa kumfariji. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tuendelee kuwa na mioyo hiyo. Asanteni.
Bora nimekuona Kidawa.
Niona kwani kwa nimepotea?
Vipi lakini uko poa?
Mimi niko poa.
Kidawa, najua una ukaribu sana na Mwasi.
Ndiyo, Mwasi ni rafiki yangu, kijiji chote hapa anajua.
Nalijua hilo, ndio maana nikakutafuta. Kuna kitu nataka unisaidie.
Kitu gani hicho?
Nampenda sana Mwasi.
Nampenda Mwasi?
Ndio.
Wewe Mwasi si ni shemeji yako?
Haijalishi. Kwa jinsi ninavyompenda Mwasi, nipo lazi nifanye chochote kile kwenye hiki kijiji ili mradi nimpate Mwasi.
Kwani hapa kijijini mabinti wameisha mpaka huyo Mwasi tu?
Sijaona mwanamke yoyote hapa kijijini zaidi ya Mwasi. Nampenda sana Mwasi. Na ukinisaidia kwa hili nitakupa bombe la zawadi ambao utaishangaa.
Zawadi?
Ndio.
Hapo kwenye zawadi mbona umenipata? Zawadi gani hiyo sasa?
Hiyo kwenye swala la zawadi niachie mimi. Sawa? Niachie mimi. Zawadi ipo na nakuandalia zawadi nzuri. Endapo lakini jambo langu likitimia.
Sasa yani kwa hiyo kazi unataka ianze leo au kesho?
Hilo nakuachia wewe mwenyewe. Utajua mwenyewe kama ni leo au kesho, wewe tu.
Hilo limeisha, yani kazi inaanza leo leo. Yani hapa natoka kwa watoto zangu naenda kwa kina Mwasi, naenda kumwambia kuwa unampenda. Yani leo lala leo unaota kwamba kesho utakuwa na Mwasi.
Sikia. Kwa hili ikienda vizuri utafurahia hiyo zawadi. Naamini utaifurahia.
Hilo limeisha kabisa. Hata usiwaze. Ila kumbuka hadi ni deni, zawadi yangu iwe pale pale.
Usijali. Mimi mpaka nimekwambia hivyo, basi nitakuandalia bomba la zawadi na utalifurahia.
Haya basi sawa. Iwe kweli hiyo.
Baadaye basi.
Haya. Shoga yangu. Yaani hapa ndipo nasikia njoo humu ndani hamna hata chakula.
Yaani leo nimekula mapema unavyoniona hapa. Na nilijua tu unakuja, maana ukijaga kwangu wewe kila siku wewe unakuwa una njaa. Leo hakuna chochote.
Shoga yangu, yaani wewe leo hii ni wakula hamna hata kunibakisha chakula.
Leo imekula kwako.
Aya, tuachane na hayo. Leo katika pilika pilika zangu nikakutana na Zikwa. Tukaongea mawili matatu. Zikwa akanambia anakupenda.
Ishia hapo hapo. Hivi kidogo una akili kweli wewe? Eh? Huyo Zikwa amekushawishi nini cha maana? Eh? Yaani umetoka kuna miguu yako pale pale unakuja kuniambia upuzi kama huo?
Sasa shoga yangu, kipi hapo nilichokosea? Mimi nimefikisha taarifa kama ndivyopewa.
Sawa, umefikisha taarifa sikatai, lakini kuna maneno mengine ya kuangalia. Wewe unakubali vipi? Eh? Unakubali vipi kumsikiza Zikwa na maneno yake? Hali ya kuwa shogangu unatambua kwamba mimi nina mahusiano na Kamoleka.
Kwani Zikwa yeye ana kitu gani ambacho kinafanya wewe usimpende?
Hana kitu chochote cha ajabu, lakini simpendi na simtaki. Mtu ninayemtaka ni Kamoleka tu peke yake. Sijui unanielewa wewe. Tena siku nyingine akutuma upuzi wako huo kwangu hapo sio unafika. Sijui unanielewa eh?
Basi shoga yangu tusifike hata mbali. Mimi nimekoma shoga yangu. Haya. Vipi leo kunichumia hata tembele? Yaani leo hata sielewi, sina mboga kabisa.
Yaani kwa jinsi ulivyonichefua, leo hamna cha matembele, hakuna cha bamia, upati kitu chochote, nyanyuka tu ufanye uende.
Yamekuwa hayo tena shoga yangu. Leo nimeakanyaga.
Nenda.
Sawa shoga yangu, ila kukimbia.
Marafiki wengine bwana. Yaani katoka huko na miguu yake kuja kuniambia mambo ya kishenzi. Hii.
Hivi ndugu zangu, yaani kwa msimu hapa hivi mnaonaje hali ya hewa ya hapa kijijini yani? Kwa sababu najua shambani kule mwanangu nimepanda zile choroko na changanya hazichipui, haziote, sijui hata shida nini yani. Yaani sijui shida nini yani, miogo yani haikui. Miogo ya uchungu, yani sijui hata shida nini ndugu yangu.
Wewe mwanangu upo dunia ngapi? Kila siku ninaambiwa kuna mazao hapa itabidi tuachane nayo kutokana na hali ya hewa ya ukame hii.
Sasa utapanda mazao gani ndugu yangu? Si ndio choroko, miogo hii nini? Kunde hizi.
Hamna kilimo cha aina nyingine yote tofauti na
Mimi ndio nishazoea hivyo, ndalima nini sasa? Nishazoea hivyo mimi.
Yaani wanangu nyinyi. Yaani mada zenu ndo zile zile, kilimo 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 kilimo. Kwa ndugu yangu bwana, nende mjini tu.
Umeona?
Nikatafuta hela boda boda kunapokuambia.
Shida wewe mvivu mwanangu, wewe mvivu.
Mvivu wapi? Yangu boda boda ina hela.
Oya, vipi? Ah. Vipi? Oya, vipi babu? Vipi kama hivyo? Vipi?
Wewe vipi ndugu yangu?
Bana, taratibu wengine tumetoka shamba, tunataka kupalilia miogo bana, wengine tumechoka na kulima, mbona tunakuwa kama hivyo?
Oya, aanze kumoka ujue wewe, ujue anajua mwenyewe zake ujue.
Wale jembe
Sawa. Kaeni kwanza mnisikilize jamani, ndugu zangu.
Unazingua.
Unajua ndugu zangu, mimi ni rafiki yenu. Lakini jamani kuna kitu. Nilikuwa nakata kuni huko. Kilichonikuta huko jamani hata siamini. Yaani siamini, siwadanganyi, ni kitu cha kweli najua. Huko nilikuwa nasikia sauti za ajabu. Sijawahi kusikia katika hii dunia.
Gamondi.
Nilimwambia
Yaani
huyu
nikajua atakapokuwa anatoa kule mbio, nikajua atakuja hapa. Anakuja labda na kitu cha msingi rafiki yako.
Unajua
Kutuambia huyu yani.
Jamani sikilizeni kwanza. Kweli najua mimi ni mwanenu labda mtu wa masiara, sijui na nini. Kweli haki ya Mungu. Hata mchanga na lamba. Sio uongo, ni kweli kuna sauti za ajabu kule.
Sauti gani sasa?
Kuigiza siwezi, kuigiza hiyo sauti siwezi. Lakini zipo. Sijavuta bangi, sijanywa gongo. Kama mnabisha.
Mimi unawaambia kila siku ni mtu wa comedy. Mimi nawaambia siku zote huyu mwanetu ni mtu wa comedy.
Nisikilizeni basi, nisikilizeni. Huo ni kweli jamani, kule sauti
Sema nini? Ndugu zangu kitu kimoja. Wewe unasema kweli?
Haki lillahi.
Wewe sisi tumekaa mwanangu hadi vitu vya maana hapa ujue. Tumekaa vitu vya maana hapa.
Hamna shaka.
Hebu twende tukasikie.
Simameni twende.
Twendeni.
Oya, wewe wengine tumechoka. Tumetoka shamba. Tumechoka.
Sawa, twendeni. Twendeni, twendeni. Kaone. Twendeni.
Oya, huyu.
Jamani, vipi? Wewe twende huko, twende nini? Wewe twende utaona twende.
Kuona huko.
Oya, huyu. Huyu. Oya, oya. Maeneo ya hapa hivi.
Twende sasa.
Sawa. Unaona ushahidi ule pale gogo mwenyewe, gogo wangu nimetupa.
Sawa. Haya,
Nimetupa gogo langu.
Asa ndio nini?
Maeneo haya haya, maeneo haya haya. Gogo nimetupa nionyesha ushahidi kabisa, najua mtabisha tu.
Mimi nitampiga ujue. Mbona wewe mambo gani unayaleta babu?
Nimwambia anavuta bangi huyu.
Maana nyata. Twende.
Twende bwana.
Ah. Hizo kelele kwa sikia ziko wapi?
Na gogo ile hapa. Maeneo haya haya ndio nilikuwa nasikia kelele. Maeneo haya haya. Siwadanganya, haki lillahi nilikuwa nasikia kelele hapa.
Nilimwambia mimi nitampiga ujue.
Mimi nilimwambia anavuta bangi huyu anavuta bangi.
Simba ndo
Ushahidi gogo ile hapa. Muulizeni nilivyoona nilivyotupia gogo hapa nikaikimbilia kule kwa mwanamsele.
Mimi sema ndo sikia hizo kelele.
Huo ndio ukweli, yani huo ndio ukweli jamani, ndio wapo.
Wewe bana
Maeneo yale kule ndio nilikuwa nasikia sauti.
Nini?